Hello, karibu katika chaneli yangu na leo nawaleteni recipe ya juisi ya kijani nzuri sana. Juisi hii ina manufaa kwa watu wenye pressure, kwa watu wanaopata UTI na PID za mara kwa mara inasaidia. Kama ni mgeni kwenye chaneli yangu, tafadhali nakuomba sana usiache kusubscribe, usipitwe na video zangu za kila wiki. Set in notification ili nikiweka video uwe wa kwanza kupata habari. Utahitaji tango moja, kama ni kubwa size hii utahitaji moja, lakini kama hautapata tango lenye size kubwa kama hivi utatumia matango ambayo ni medium size mawili mpaka matatu kuendana na ukubwa ama ya ukubwa wa tango. Lakini kama vile vile utapata medium unaweza kutumia madogo madogo manne mpaka matano kwenye recipe hii hapa. Na utayakatakata vipande kama mnavyoona hapo, na baada ya kukata vipande utaweka kwenye bakuli na utaweka pembeni. Na ni vizuri kwenye juice hii kuandaa kila kitu kabla ya kusaga. Baada ya hapo utachukua ndimu mbili na utazikata na utakamua ili kupata juisi ile ya ndimu. Na kama ndimu zako zitakuwa zina mbegu, hakikisha unazitoa baada ya kukamua ama unachuja. Na baada ya hapo ukishakamua ndimu zako na kupata hiyo juice ambayo utatumia vijiko viwili mpaka vitatu, utaweka kwenye bakuli na utaweka pia pembeni. Vile vile utahitaji tangawizi vipande viwili mpaka vitatu na utavikatakata kama hivyo. Na kama tangawizi zitakuwa zina mchanga sana, hakikisha unaziosha vizuri kwa sababu recipe hii hatumenyi tangawizi. Na baada ya kukata vipande vipande utaweka kwenye bakuli kama unavyoona hapo na utaweka pia pembeni. Vile vile tutahitaji asali ambayo tutatumia vijiko viwili mpaka vitatu na utaandaa asali yako vizuri na pia utaweka pembeni. Baada ya hapo tutahitaji maji vikombe vitatu kwa tango kubwa, lakini ambalo ni size ya kati utategemea kila tango kama ni la size ya kati, medium size, unatumia glasi moja hivyo hivyo. Kwa sababu tango ni kubwa hapa tumetumia glasi tatu za maji. Na utaweka kwenye blender yako, utaweka maji pamoja na tangawizi na vile vile utafunika na utablend kwa takriban dakika 3 mpaka 5 hivi kutegemeana na spidi ya blender yako. Na ukiblend hakikisha kwamba mchanganyiko wako unasagika vizuri kabisa na hauoni vipande vikubwa vikubwa vya tango ama tangawizi. Na baada ya kublend vizuri kama hivi mnavyoona, utafungua blender yako na mchanganyiko wako utaonekana kama hivyo. Na sasa utaweka chujio kwenye bakuli na utachuja juisi yako. Na utachuja mpaka uhakikishe kwamba umepata ile juice, na hayo makapi tutayatupa, hayana kazi tena. Baada ya hapo utaweka ile juisi yako ya ndimu pamoja na asali na utachanganya vizuri. Na tahadhari kwenye juisi hii, usije ukaweka sukari kwa sababu utakuwa umeshaharibu ile uasilia wa hii juice. Baada ya hapo juisi yako itakuwa tayari kama hivyo, tayari kabisa kwa kusave. Na juisi hii ni nzuri sana kwa watu ambao wana pressure, sukari na vile vile watu ambao wanataka kupungua kwa mara moja kwa njia asili. Hii juisi ni nzuri sana. Na vile vile watu ambao wanapata UTI na PID za mara kwa mara, juisi hii inasaidia sana kusafisha kibofu. Asanteni sana kwa kuangalia video zangu. Kama umependa tafadhali share na wenzako, like, comment pia, zote nitaziona na nitakupa thumb up. Na vile vile kama utatumia recipe yangu, tafadhali naomba nitumie mrejesho kwenye akaunti yangu ya Instagram @fooddiaries_tz. Asanteni sana, tukutane kwenye video zingine zinazofuata. Bye.